Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, hivi sasa tunaishi katika ulimwengu takriban dunia nzima, takriban naweza kusema hivyo, ni ulimwengu ambao tunaishi si unaofuata taratibu za Kiislamu kwa 100%. Kwa maana nchi takriban zote duniani hazifuati sheria za Kiislamu kwa 100%. Kwa maana dola ya Kiislamu tokea ilipoporomoka basi kumekuwa na ugumu sana kusimamishwa tena katika nchi takriban zote ulimwenguni. Sasa wengi katika Waislamu wanapata matatizo na wanapata mashaka makubwa na ugumu, kwa sababu wengi katika Waislamu wapo katika nchi ambazo hazifuati sheria za Kiislamu kwa 100%. Na hata nchi yetu ya Tanzania haina dola ya Kiislamu, kwa maana ina dola ya kawaida ya kidemokrasia. Kwa hiyo bado hatufuati sheria za Kiislamu kwa 100%. Kwa hiyo Waislamu wamekuwa wakilalamikia viongozi wao kwa masala mbalimbali, kwa vile nchi hazifuati sheria za Kiislamu kwa 100%. Kwa hiyo kuna mambo wanaona kama wanahukumiwa kinyume nyume. Lakini vile vile Waislamu wanalalamikia kwenye nchi zao suala jingine, na suala hilo ni labda uonevu wa viongozi, na labda kuna haki zao wanakoseshwa na viongozi. Sasa leo insha Allahu Taala tutakachokizungumza ni kwamba Waislamu wanaoishi popote pale duniani kwenye nchi yoyote, iwe nchi hiyo inafuata taratibu za Kiislamu kwa 100% au angalau kwa 90%, au nchi hiyo iwe haifuati kabisa taratibu za Kiislamu, Muislamu anatakiwa aishi vipi baina yake na yule kiongozi wake ambaye anamtawala pale nchini? Kwa sababu malalamiko makubwa yanapelekwa kwa viongozi. Viongozi wana dhulma, au viongozi wanaikandamiza dini, au viongozi wanafanya hili na hili. Kwa ufupi ni kwamba somo letu la leo litahusisha ni nini raia afanye kwa kiongozi wake. Nini raia afanye, awe Muislamu wa kawaida, awe Muislamu mwanachuoni, nini afanye kiongozi? Ni upi wajibu wake raia? Ni upi wajibu wake raia kwa kiongozi wake? Kwa hiyo tutasoma somo hili kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha nini? Au tufanye tu tunavyotaka wenyewe, tutukanane na viongozi na hatimaye mtu aingie kwenye mashaka? La, hapana. Kwa hiyo tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini sisi Waislamu ambao tunaishi chini ya viongozi ambao imma si Waislamu, imma ni Waislamu lakini hawafuati zile taratibu za Kiislamu kwa 100%. Kwa hiyo mfano mzuri ni nchi yetu hii ya Tanzania. Vipi Waislamu waishi katika nchi, mfano wa nchi ya Tanzania na nchi nyinginezo hizo ambazo zinafanana na nchi ya Tanzania au ziwe zinatofautiana na nchi ya Tanzania. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatufundisha katika Qur'an tukufu Waislamu kwa viongozi wetu tufanye nini, bila ya kujali kiongozi ni wa aina gani. Hapa tunazungumza bila ya kujali kwamba kiongozi huyu ni Muislamu, kiongozi huyu si Muislamu. Nini Qur'an inatufundisha kwa viongozi wetu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini mtiini na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hilo ndio jambo la pili. Viambatanishe vitu hivi ili upate mafanikio kwanza, alafu na watiini wale wenye madaraka kati yenu. Ulil amri minkum, wale wenye madaraka kati yenu watiini. Sasa Utiifu ni upi? Hapa kuna maswali mengi watu wanakuwa wanajiuliza, hivi sisi tumtii kiongozi ambaye si Muislamu? Tutamtii vipi kiongozi ambaye si Muislamu? Tumtii vipi kiongozi ambaye ni dhalim? Haingii akilini. Na watu wengi wanaona au wanafikiria kinyume na ulivyo utaratibu au kinyume na yalivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tegea sikio vizuri ndugu yangu Muislamu, tuone Mtume anatufundisha vipi. Anatufundisha vipi, kachukua mafunzo gani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutufikishia sisi kuhusu viongozi wetu. Kwa hiyo Allah aliposema kwamba mtiini Allah na mtiini Mtume, halafu watiini na wale wenye madaraka, yani viongozi mwatii. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema man ata'ani faqad ata'a Allah, yule atakayenitii mimi Mtume ndiyo amemtii Allah. Na kweli ukimtii Mtume ndio umemtii Allah, kwa sababu Mtume aliyokuja nayo yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume, wa man ya'sini faqad asa Allah, na yule atakayeniasi basi hakika amemwasi Allah. Kisha Mtume akaendelea akasema, wa man yuti'il amira wa man yuti'il amira faqad ata'ani, na yule atakayemtii kiongozi hakika amenitii mimi. Wa man ya'sil amira faqad asani, na yule atakayemuasi kiongozi hakika huyo atakuwa ameniasi mimi. Manake mwanzo Mtume ametanguliza katika hadithi hii kwamba ukinitii mimi Mtume ndio umemtii Allah, na ukiniasi mimi umemwasi Allah. Lakini akaja akasema ukimtii kiongozi ndio umenitii mimi, na ukimwasi kiongozi ndio umeniasi mimi. Kwa maana ndo pale pale ukimwasi kiongozi utakuwa umemwasi Mtume, na hapo utakuwa umemwasi Allah. Na ukimtii kiongozi maana yake ndio umemtii Mtume na ndio umemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ni sahihi na muttafaqu alaihi, wamewafikiana maimamu wawili Bukhari na Muslim. Sasa hapa ndo penye maswali mengi ambapo tunahitajika kutoa ufafanuzi. Utiifu uwe wa aina gani, na utiifu kwa raia kwa viongozi wao uwe wa aina gani? Utiifu wa raia kwa viongozi wao una mambo yafuatayo. Kwanza, raia anatakikana aitakidi kwamba ule ulazima wa kumtii kiongozi ni uwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awe na itikadi hiyo na afanye hivyo. Kwa maana awe na itikadi kwamba kule kumtii kiongozi, anamtii, kule kumtii kiongozi ndo kumtii Allah. Aitakidi hivyo, sio kwa jengine lolote. Aitakidi kwamba kule kumtii kiongozi ndo kumtii Allah, kama hadithi ya Mtume ilivyoonyesha kwamba ukimtii kiongozi ndo umemtii Mtume na hapo ndo umemtii Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza katika suala la utiifu kwa viongozi, raia anatakiwa aitakidi kwamba ule ulazima wa kumtii kiongozi ni kwamba anatakiwa yamtii kiongozi, kwa sababu kumtii kiongozi ndiko kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake hatakiwi amtii kiongozi kwa ajili ya dunia, amtii kiongozi kwa ajili ya Allah, yani kufuata ile amri ya Allah. Na hili ndo tatizo ambalo wengi tunalo, tunakosea Waislamu. Sisi tunawatii viongozi kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya maslahi ya dunia. Unatakiwa uwatii viongozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndivyo alivyomfundisha mtume wake na mtume ndivyo alivyotufundisha sisi. Tuwatii viongozi kwa sababu kumtii kiongozi ndiko kumtii mtume, ambako ndiko kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza mtu aitakidi kwamba katika kumtii kiongozi ndiko kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amtii kiongozi kwa ajili ya Allah, asimtii kiongozi kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawma alqiyama, aina tatu za watu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoangalia siku ya Kiyama. Kwa maana Allah hatoajali moja kwa moja, atawasunukiza katika moto, wal iyadhu billah. Wala yuzakihim, na hatowatakasa watu hao, walahum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kuuma, adhabu yenye maumivu makali. Mtume akawataja watu wenyewe akasema, ni rajulun baya imaman la yubayi'uhu illa lidunia. Mmoja katika hao watatu Mtume anamtaja mmoja ni rajulun, mtu ambaye baya imaman la yubayi'uhu illa lidunia, yani Kampa kiapo cha utiifu imam, kakubaliana naye imam kwamba atamtii, lakini kumtii kwake hamtii isipokuwa kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo kamwahidi imamu, amembaya imamu kwamba atamtii, lakini kumtii kwenyewe hamtii isipokuwa kwa maslahi ya kidunia. Anasema Mtume, fa in a'tahu minha radhiya wa in lam yu'tihi minha sakhita. Ikiwa yule kiongozi atampa maslahi yule mtu, yule mtu hufurahi, lakini yule kiongozi akiwa hajatoa maslahi kwa yule mtu, yule mtu hukasirika. Kwa maana yule mtu anakuwa anamtii yule kiongozi, amembaya, amempa ahadi, amemlia kiapo yule kiongozi kwamba nitakutii, na anamtii kweli, lakini anamtii kwa ajili ya dunia. Sasa Mtume anasema huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa aina hii siku ya Kiyama atamtelekeza, kwa maana hatojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ataenda kaa katika sehemu mbaya. Na ndo utaona matatizo kwamba unapomtii kiongozi kwa ajili ya maslahi, yule kiongozi akiporomoka unakuwa humtii tena wala humheshimu. Na hivyo ndivyo alivyo watu wengi. Leo anamsifia, lakini atakapoondoka yule akapigwa na chini akawa hayupo, hana madaraka, anaweza akaja mwingine, anaweza akamsifia yule mwingine akamponda yule wa mwanzo. Yani yeye anaenda kimaslahi maslahi. Sasa haitakiwi hivyo, unatakikana umtii kiongozi kwamba kwa kuitakidi kwamba kumtii kiongozi ndiko kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usimtii kiongozi kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Kwa hiyo katika utiifu, jambo la kwanza lizingatiwe kwamba utiifu huo uwe ni utiifu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usiwe ni utiifu kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Lakini jambo jingine katika utiifu lizingatiwe pia, utiifu uwe kwa mambo yaliyokuwa ni mema, sio mambo ya maasi. Utiifu uwe ni katika mambo mema, si katika mambo ya maasi. Yani mathalan tujalie jambo ambalo hatujalishuhudia, lakini tujalie kiongozi wetu au kiongozi wa sehemu yoyote atangaze kwamba ni lazima watu siku fulani kila mmoja anywe bia, au kiongozi akakuiteni eneo fulani alafu akwambia lazima mnywe bia, wakati eneo lile ambalo kakuiteni wewe hata usipokunywa utakuwa hatokuua mathalan au hatokudhuru, basi wewe hutakiwi kumtii kwa sababu amekupa amri ambayo ni ina maasi ndani yake. Na Mtume tayari maelezo ameshatuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba suala la kumtii kiumbe ukamwasi muumba hamna, la tuti makhluq fi ma'siyati al-khaliq, usije ukamtii kiumbe kwa kumwasi muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kiongozi akiamrisha mambo mabaya, wewe usimtii, kwamba leo nawaamrisha raia wote katika kila mtaa wao wapige ngoma washerehekee ushindi wangu. Sasa masala hayo wewe kaa pembeni, usimtii kiongozi. Hata kama ametoa ile ni kama amri, lakini wewe usimtii kwa sababu amri hiyo ndani yake kuna maasi, anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika utiifu pia utiifu raia wawe watiifu kwa viongozi wao, lakini katika mambo mema, sio katika maasi. Na hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi ambayo vile vile ni muttafaqun alaihi, anasema sallallahu alaihi wasallam, ala almar'i almuslimi as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha. Anasema Mtume, ni lazima kwa mtu Muislam kusikiliza, kuwa na usikivu kwa viongozi wake na kutii, kuwa na usikivu na kutii katika yale anayoyapenda na yale anayoyachukia. Illa, Mtume akasema isipokuwa an yu'mara bima'siyatin, atakapoamrishwa kufanya maasi. Kwa hiyo Mtume anasema mtu analazimika kumtii kiongozi isipokuwa atakapoamrishwa maasi. Fa in umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'a, akiamrishwa kwenye maasi mtu hana haki ya kusikiliza wala kutii. Hapo usikivu aeke pembeni, asitii. Kwa hiyo katika kutii mtu anatakiwa atii katika yale mambo mema, sio katika mambo ya maasi. Kwa hiyo kiongozi akitoa agizo likawa ni katika mambo mema, raia atakuwa na ulazima wa kuitii ile amri au lile agizo, kwa sababu hilo jambo ameamrishwa huyo raia Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndo kwa hadithi hii al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema wa fil hadith dalilun, na katika hadithi hii kuna dalili anna ala man ataa ulata al-amr fi ma'siyati llah kana asiya, kwamba yule atakayemtii kiongozi katika mambo ya maasi na yeye atakuwa ni ameasi, haitohesabika kwamba ni jukumu la kiongozi. Kiongozi yeye amefanya kosa, lakini na yeye wakati amemtii katika maasi basi atahesabika kuwa na yeye ni muasi, kwa maana amelifanya kwa makusudi. Labda inaweza ikatokezea hali kiongozi akakulazimisha. Mfano kiongozi akuite ndani alafu akwambie usipokunywa bia humu hutoki na utapotelea mbalini, utahesabika katika watu ambao wametekwa na watu wasiojulikana. Sasa ukishaona hali unajua hapa watanitoa uhai wangu hawa, basi kunywa, kwa sababu kunywa kwako wamekulazimisha, hukunywa kwa hiari, wamekulazimisha. Na kunywa pale kidogo na kuuliwa ni kujidhuru. Kwa hiyo ni katika hali ya dharura kama hiyo unaweza ukafanya. Lakini hivi tu kawaida, kwa kuwa akasema kiongozi, usimtii katika maasi. Jambo jingine katika utiifu ambalo linatakikana lifahamike raia katika utiifu wa kuwatii viongozi wao ni kwamba raia ana wajibu wa kumtii kiongozi katika jambo la kawaida. Yaani kule mwanzo tumesema amtii katika mambo mema, lakini katika mambo ya kawaida pia anatakiwa amtii. Mfano kiongozi akitoa agizo kila raia apande mti mmoja, ahakikishe amepanda mti mmoja popote pale, lakini ahakikishe kila raia akiwa kama ana eneo basi apande mti mmoja. Basi wewe unatakana utekeleze ile amri ya yule kiongozi, upande mti mmoja. Au kila raia anatakikana ajisajili kwenye jambo fulani, basi wewe jisajili, kwa sababu hili ni jambo la kawaida. Si kwamba utapata thawabu ukifanya lile jambo, lakini utapata malipo na thawabu kwa kule kumtii yule kiongozi. Kwa umemtii kiongozi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakulipa wema. Lakini lile jambo ni la kawaida, si kwamba ni sunna au nini au jambo jema, jambo la kawaida la kimaisha. Kwa hiyo akawa kiongozi katoa agizo la jambo la kawaida lifanyike, labda raia wote wahudhurie sehemu fulani siku fulani, basi wewe unatakana utii na usiseme mimi sitaki au mimi sifanyi hilo. La. Kwa hiyo katika mema umtii kiongozi, na katika mambo ya kawaida pia unatakikana umtii kiongozi. Usiseme kwamba kiongozi huyu mimi sikumchagua, kafosi, mimi sikumtaka, kwa hiyo mimi hanambii kitu. Hapana, kiongozi lazima umtii, na hayo ndo maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, anasema alaika as-sam'a wat-ta'a. Muislam, ni lazima, ni juu yako kusikiliza na kutii, kumsikiliza kiongozi wako na kumtii. Fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika, katika mambo ambayo unahisi yanakufurahisha na yasiyokufurahisha, mambo ambayo unahisi ni magumu kwako na yale ambayo unahisi ni mepesi kwako, lakini unatakiwa umtii kiongozi, kwa sababu hiyo ni amri ameshatoa yeye, na amri ya kumtii kiongozi imetolewa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iwe jambo unalipenda, iwe hulipendi, iwe jambo linakufurahisha halikufurahishi, iwe jambo lina uzito kidogo kwako, iwe halina uzito, lakini wakati jambo hilo si maasi na unaweza kulifanya, basi lazima utekeleze amri ya kiongozi. Ifahamike kwamba haya ndo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kiongozi tunayemzungumza hapa ni wa aina yoyote. Ifahamike tena, tunasisitiza, kiongozi tunayemzungumza hapa ni wa aina yoyote, awe kiongozi huyo Muislam, awe kiongozi huyo ni ahlul kitab, awe mnasara, Mkristo au Myahudi, awe kiongozi huyo hana dini kabisa, kiongozi yoyote, lakini wakati ni kiongozi anakuongoza, ni juu yako kumtii. Lakini jambo jingine, ukiachia hilo jambo la utiifu, jambo jingine au wajibu mwingine ambao raia wanao au wanatakikana wautekeleze kwa viongozi wao, ambapo tukisema wajibu wa raia maana yake hizo ni haki ambazo kiongozi anatakiwa apewe.
Ikiwa kwa raia utakuwa ni wajibu, manake kwa viongozi itakuwa ni haki, haki yao wapewe. Na ikiwa ni wajibu kwa viongozi, manake raia atakuwa hizo ni haki zao, basi wapewe. Kama tutakavyoona katika vipindi vya mbele huko inshallah, nao viongozi wana wajibu gani kwa raia wao, watatakiwa wafanyie nini. Lakini hapa leo tunazungumzia raia wafanye nini kwa viongozi wao wakiwa katika hali yoyote ile, iwe katika nchi za Kiislamu, iwe si katika nchi za Kiislamu. Jambo jingine ambalo wanatakiwa raia wawe nalo na wawafanyie viongozi wao, yani ni wajibu wao, raia wanatakiwa wawe na subra. Asabru ala dhulmi alhakim, iwe kuna wasubirie, wavute subra juu ya dhulma za kiongozi. Raia wanatakikana wawe na subra juu ya dhulma za kiongozi. Ikiwa kama kwenye nchi yoyote kutakuwa kuna kiongozi anafanya dhulma, dhulma zinajulikanwa, na dhulma zinajulikanwa hata kama zitapata mtetezi. Maanake unaweza ukakuta nchi kiongozi anafanya dhulma, lakini kuna watu pia kwa sababu wanapata maslahi pia wanatetea zile dhulma na wanasema si dhulma bali ni maendeleo na ni mambo mazuri, kwa sababu wao wanafuata maslahi, nafsi zao chafu. Lakini ikiwa kiongozi anafanya dhulma, raia watajua, kwa sababu dhulma inajulikana. Kuna watu wenye haki zao watanyimwa, kuna vitu vilivyokuwa haviko sawa vitatendwa. Kwa hiyo dhulma inajulikana. Sasa ikiwa kwenye nchi kiongozi anafanya dhulma, raia wanatakikana kuvuta subra. Haya ndo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika Sahihi Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isma watuti, tasma watuti'u lilamir wa in dhuriba dhahruka wa ukhidha maluka fasma wa ati. Anasema sallallahu alaihi wasallam tasma wa tuti, sikiliza na utii, yani uendelee kusikiliza na kutii, lilamir, kumtii kiongozi, wa in dhuriba dhahruka wa ukhidha maluka fasma wa ati, hata kama utapigwa mgongo wako na itachukuliwa mali yako, basi sikiliza na utii. Anasema Mtume tasma'u wa tuti'u lilamiri wa in dhuriba dhahruka wa ukhidha maluka fasma' wa ati', endelea kumsikiliza na kumtii kiongozi hata kama utapigwa mgongo wako na itachukuliwa mali yako, wewe endelea kusikiliza na kutii. Yani anachokisema sallallahu alaihi wasallam hapa ni nini? Ni subra. Kwa maana kiongozi anaweza kunyang'anya, akachukua eneo akasema, bwana hapa pangu mimi si pako. Pako lini mheshimiwa? Mimi hapa nimemiliki tokea mababu na mababu, leo nakuja kuninyang'anya unasema pako. He, pangu ndo nimeshasema pangu mimi na ninajenga ninachotaka mimi, wala sikupi chochote. Sasa hii ni dhulma anaifanya kiongozi, lakini raia anatakiwa afanye nini? Raia anatakiwa aivumilie ile dhulma. Mtume anasema hata mgongo wako ukipigwa na ukinyang'anywa mali yako, vumilia. Sasa ukisema huvumilii, sivumilii, sikubali, maana yake nini? Unakuja kujikuta unaingia katika kujiangamiza. Sababu kiongozi ikiwa anaweza kudhulumu, manake usije ukadhania ataendelea, ataweza kudhulumu hizo mali tu, anaweza kudhulumu hata roho yako, wala haoni shida. Mtu akiwa dhalimu anaweza kudhulumu chochote, anaweza kuidhulumu nafsi yako, akadhulumu mali zako, akadhulumu chochote. Kwa hiyo wewe endelea kusikiliza na kutii, si kwa maana upende ndo ufurahie, la, usikilize na utii, kwa maana uvute subra. Unachotakikana wewe kufanya ni kuwa na istiqama, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malalamiko yako peleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huna nguvu. Ikiwa utapewa nafasi ya kusema, basi utasema kwa kufahamisha lakini wakati huna nafasi na umeshafanyiwa dhulma, wewe unatakikana kuvuta subra. Hayo ndo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo atakusaidia. Vile vile Mtume kuhusu suala hili anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, viongozi wenu bora ni wale ambao nyie mnawapenda na wao wanakupendeni.
Wayusalluna alaikum watusalluna alaihim, na nyinyi wao wayusalluna alaikum, wao wanakuombeeni dua, watusalluna alaihim, na nyinyi mnawaombea dua. Washiraru aimmatikum, na viongozi wenu wabaya, alladhina tubghidhunahum wa yubghidhunakum, ni wale ambao nyinyi mnawachukia na wao wanakuchukieni. Watal'anunahum wayal'anunakum, nyinyi mnawalaani na wao wanakulaanini. Unaona? Kwa hiyo Mtume katika hadithi hii anasema kwamba viongozi bora ni wale ambao nyinyi mnawaombea dua na wao wanakuombeeni dua, mnawapenda na wao wanakupendeni. Na viongozi wabaya ni wale ambao mnawachukia na wao wanakuchukieni, mnawalaani na wao wanakulaanini. Mtume hapa aliposema maneno haya akaulizwa, ya Rasulallah, afala nunabidhuhum bisaif? Masahaba anamuuliza, sasa kiongozi kama huyu ambaye atakuwa anatuonea, mathalan anatulaani na sisi tunamlaani, hatumpendi, hatuwezi tukamng'oa, tukampiga vita kwa panga, tukamuondosha kwa kutumia upanga? Mtume akasema la, hapana. Ma aqamu fikum ssalah, muda ambao anakuacheni muswali, ametoa ruhusa kwamba nyinyi muswali, basi mwacheni kiongozi, msimfanyie mapinduzi. Wa idha raaitum min wulatikum shay'an takrahuna fakrahu amalah wala tanzi'u yadan min ta'a. Anasema Mtume, mtakapoliona jambo kwa kiongozi wenu ambalo mnalichukia, basi nyinyi chukieni lile jambo, yani chukieni yale matendo yake, lakini msiondoe mkono wa utiifu kwake. Endeleeni kumtii kiongozi wenu. Nyinyi chukieni yale matendo yake na endeleeni kuvuta subra, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidieni. Na ndo kwa maana hii al-Imamu Tahawi rahimahullah akasema wala nara al-khuruja. Sikiliza, al-Imamu Tahawi anasema wala nara al-khuruja ala aimmatina wa ulati umurina wa injaru. Anasema na tunachokiona sisi na hatuoni, anasema na hatuoni sababu sisi ya kutoka kwenye utiifu wa viongozi wetu hata kama watafanya ubaya. Wala nad'u alaihim, wala hatuombee maangamizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nanzi'u yadan min ta'atihim, anasema al-Imam at-Tahawi, na wala hatuondoshi mkono wa utiifu, tutaendelea kuwatii. Kwa hiyo maulama hao na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kwamba raia wanatakikana kusubiri na kuvuta na kuvumilia ikiwa viongozi wao watakuwa wanafanya dhulma, lakini bado wao watatakiwa waendelee kuwatii katika yale mambo au maagizo ambayo watakuwa wanayatoa wale viongozi, wala watu wasione unyonge akasema lini Allah atatutetea lini? Waendelee hivyo hivyo. Huyo atakayekuwa anatumia mabavu yake kwa sababu ya uongozi wake ana mwisho, hakuna chenye mwanzo kisicho na mwisho. Kwa hiyo kiongozi akawa anafanya dhulma na anaona raha, anaogelea kwenye anasa, anaona ndo amepata yeye tu atadumu milele, akawa anawanyang'anya watu mali zao, anawadhulumu watu na anatoa maneno ya jeuri. Nyinyi wala msi panic na msiwe na pressure. Endeleeni kuvuta subra, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala na bakini katika hali ya amani na utulivu. Basi atafanya, alafu mwisho atagonga mwisho. Hakuna chenye mwanzo kisicho na mwisho, na yeye ataanguka, atafukiwa chini. Kubwa Waislamu na watu wote wanatakiwa wawe na utulivu na amani na wawe na msimamo mbele ya Mola wao subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine ambalo wanatakiwa raia wawe nalo kwa viongozi wao, jambo jingine wanatakikana raia wampe haki zake yule kiongozi, hata kama yeye kiongozi hawapi haki zao. Hii tofauti kidogo na ile masala ya dhulma. Hapa ni kwamba raia wanatakikana, wana wajibu wa kumpa kiongozi haki zake, hata kama yeye kiongozi hawapi haki zao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu viongozi akasema, wa a'tuhum haqqahum fa inna Allaha sailuhum amma stara'ahum, na wapeni haki zao, nyie wapeni haki zao. Kuhusu wao Allah atawauliza kuhusu kile ambacho wamekichunga. Kwa hiyo nyinyi msijali, nyie endeleeni kuwapa haki zao, wao watakuja kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wataulizwa, tulikupa jukumu usimamie raia, uliongoza vipi? Kwa hiyo Allah atakuja walichokiongoza, wameongoza vipi?
Sasa wewe hilo waachie, wewe wape haki zao. Kiongozi anataka kodi ya jambo fulani, toa. Kuna tozo, toa. Kuna jambo fulani analitaka kiongozi, fanya. Wewe haki zao wape, wala usifanye shida. Allah subhanahu wa ta'ala yeye kuhusu haki zenu atakuja kumuuliza yeye. Na jambo jingine ambalo vile vile ni kama wajibu wa raia kwa viongozi wao ni kwamba raia wanatakikana kumnasihi kiongozi. Raia wanatakiwa wamnasihi kiongozi. Na hii si kwa raia wale wa chini wala lahoi, hata wale ambao wako chini yake, tena wale ndo wana nafasi kubwa. Wale ambao wapo chini yake, wapo karibu na yule kiongozi, wampe nasaha. Mtume anasema ad-dinu nasiha, hii dini ni kunasihiana, dini ni nasaha, huyu amnasihi huyu na huyu amnasihi huyu. Kwa hiyo kiongozi pia naye anatakikana anasihiwe, na kunasihiwa kwake huenda akafahamu na akaongoka. Kwa hiyo watu wasiwe na uoga na wasiwe na unyenyekevu kwa ajili ya maslahi mpaka wakashindwa kumnasihi yule kiongozi. Kiongozi anatakikana anasihiwe kabisa na aelekezwe kwamba hiki kinavyoenda hivi sivyo, hivi tunavyofanya sivyo. Kwa hiyo anasihiwe, na wakumnasihi ni wale ambao hasa wapo chini yake, na hata hawa raia wa chini wakipata nafasi basi wanatakikana wampe nasaha yule kiongozi kwamba kiongozi, tunakunasihi kwa heshima, tufanyie jambo hili na jambo hili tuondolee na jambo hili turekebishie hivi, kwa hekima kabisa. Katika jambo hili la nasaha, ndo maana hata maulama wakubwa, mfano mwanachuoni Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, yeye anasema an-nasihatu li a'immati al-muslimin muawanatuhum ala al-haq, kuwanasihi viongozi hawa wanaowatawala Waislamu basi ndo kuwasaidia kwao kwenye haki, kwa sababu ukimpa mtu nasaha anaweza akasikia. Usiseme lile halisemesheki, tusimwambie kitu hivi na hivi. Wewe tekeleza wajibu wako, mnasihi, mpe nasaha kwamba kiongozi, tunakunasihi hili na hili na hili na hili. Lakini sasa utakuwa wakati wote nyinyi mnamtukana, mnamtukana mpaka anaona nyinyi mnamtukana matusi matupu, alafu na yeye aje awe jeuri dhalim, alafu kuna watu chini yake wanamsifu na wanamwambia unavyofanya ndivyo, na huko huko chini yenu nyie pia kuna watu wengine wao hawajui hata kuteswa, hawajui nini, wao wakishampenda mtu ndio shampenda, pia wanamsifu. Sasa yule kiongozi ataona kwamba nyinyi tu ndio mnaomkejeli na nyinyi tu ndio mnaomtia ugumu, lakini kuna watu wengi ndio anavyojiambia kwenye nafsi yake na kujipa matumaini, kuna watu wengi wanamkubali, kwa hiyo nyinyi ataendelea kukuteseni. Kwa hiyo suala jingine ambalo ni wajibu wa raia kwa viongozi wao ni kuwanasihi. Na katika suala hili la kuwanasihi kuna nukta muhimu, na nukta yenyewe ni kwamba kuwanasihi kwenyewe kuwe kwa maneno laini na maneno ya heshima. Na ndio maana hata katika Qur'ani utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Musa na Harun waende kwa Firaun. Sasa Firauni ni mbaya sana, kiongozi dhalim mbaya, lakini hata hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabiullahi Musa na Harun kaka yake, aliwaambia idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun kisha chupa mipaka, lakini faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mkifika mwambieni maneno mepesi mepesi, maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa. Kwa hiyo manabii ambao wana heshima kubwa wametumwa kwa mtu ambaye ni dhalim na mkorofi kupindukia, lakini wameambiwa wakifika wamwambie kwa maneno laini. Maana yake nini? Maana yake huenda mtu kwa maneno laini akapata kufikiria wakati mwingine, na mtu unaweza ukamfahamisha kwa lugha laini akatoa ukali pale pale, lakini baadaye amemuingia yale maneno, baadaye akikaa peke yake akatafakari, na huenda asiyafanyie kazi kipindi kile kile, lakini mbeleni akaja akafanyia kazi. Kwa sababu kuna watu wana viburi, unaweza ukamfahamisha jambo vizuri tu na akasema huyu aliyenifahamisha amezungumza kweli, lakini akaona kulitekeleza pale pale kama atadhalilika, yani anipe raia wa kawaida tu chini wa chini kabisa, mlala hoi, anipe ushauri tena kama hivi ndo nitekeleze, lakini limemuingia akilini. Kwa hiyo anaweza hata kuja kulifanyia kazi baadaye, na anaweza kiongozi kuongoka. Lakini ukimtukana, ukiwa unampa ushauri kwa kumshambulia, atakuona wewe ni adui yake na ni hasimu yake.
Na hatakuhesabu kwamba wewe ni mshauri wake. Na ndio maana Alimamu Ibn Qayyim anasema rahimahullah, anasema mukhatabatu ruasa bilqauli, kuwahutubia, mukhatabatu ruasa, kule kuwahutubia viongozi kwa kauli iliyokuwa nyepesi. Anasema Ibn Qayyim, amrun matlubun shar'an wa aqlan wa urfa, ni jambo ambalo linatakikana kisheria, kiakili na hata kidesturi. Jambo hili linatakikana kuwashauri viongozi kwa kauli ambayo ni laini. Kwa hiyo anasema Imam Ibn Qayyim, kuwashauri viongozi kwa kauli iliyokuwa laini ni jambo ambalo linatakiwa kisheria na kiakili na kiurfu vile vile, jambo hilo linatakiwa. Jambo jingine ambalo raia wanapaswa kuwa nalo kwa viongozi wao au kuwapatia viongozi wao, kwa maana ni haki ya viongozi wapatiwe na raia. Uislamu unatufundisha kwamba raia wanatakiwa wawahami viongozi. Kwa raia ana wajibu wa kumhami na kumtetea kiongozi wake, sio kiongozi wake katika nchi yake akawaruhusu au kuwatengenezea mianya maadui kutoka eneo jingine la mbali nje ya nchi, au maadui mle mle ndani ya nchi ili wamfanyie uovu yule kiongozi. Yeye kiongozi, yeye raia anatakana atengeneze na sio amfanyie uadui yule kiongozi wake. Na kumtetea kiongozi manake ni katika suala ambalo, yani kiufupi, nyinyi raia mnapofanya wema kwa yule kiongozi, kama haya tuliyoyataja yote, mkafuata taratibu na yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkamfanyia yote na haki zake zote mkampa yule kiongozi, hata kama yeye atakuwa ni mbaya kiasi gani, lakini utafika wakati atakuwa na tafakari, na nyinyi mtakuwa mshafikisha ule wajibu wenu, mmeshauondosha na mmeshafikisha. Yani manake hamna dhima tena, ujumbe mmeshamfikishia, tena ni juu yake yeye kusikiliza na kutii ni juu yake. Lakini nyinyi mtakuwa mmebaki katika mstari, mnamtii kiongozi, mnamheshimu na vile vile mnamshauri na mnamnasihi. Kwa hiyo kumtetea na kumnusuru kiongozi pia ni katika wajibu wa raia. Lakini jambo jingine ni kwamba raia pia wanatakikana wawe na tauqir na taadhim kwa kiongozi wao, yani wamheshimu kiongozi wao. Raia hawatakiwi kumdharau kiongozi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema katika mambo ambayo ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini akiyafanya mambo hayo, manake tayari ameshamheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume, min ijlalillah ikrama dhi shaibati almuslim, katika kule kumheshimu Allah basi ni kumheshimu kwanza mtu mzima, lakini vile vile kumheshimu wa hamil alquran ghaira alghali fihi waljafi anhu, na kumheshimu yule mtu ambaye ameibeba Qur'an, alafu wala akawa hajikwezi na wala ile Qur'an yeye ameishika kweli hasa kwa ikhlas, hajaishika kwa ajili ya kujionyesha riaa au wala hajikwezi, wala Qur'an yenyewe hajaipa mgongo katika utekelezaji, anatekeleza vizuri sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hamilul Qur'an ni mtu ambaye anatakana kuheshimiwa, na vile vile mtu mzima anatakana kuheshimiwa, Mtume anasema. Lakini vile vile anasema Mtume wa ikrama dhi sultani almuqsit, na kumheshimu pia au kumkirimu, kumtukuza yule kiongozi ambaye ni mwadilifu. Na kiongozi hata kama atakuwa anafanya maasi kama tulivyosema huko nyuma, anatakiwa raia awe na subra. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kumtii kiongozi na kumheshimu kiongozi, kumpa heshima ipasavyo vyovyote vile kiongozi atakavyokuwa. Wanasema ahlul ilm kwamba la yazalu nnasu bikhairi ma adhamu sultana wal ulama. Wanasema watu wa ilm kwamba watu wataendelea kuwa katika kheri muda ambao wanawaheshimu na kuwatukuza viongozi wao na maulama, yani wanachuoni. Basi fa idha adhamu hadhaini aslaha Allahu dunyahum wa ukhrahum. Wanasema kwamba watu watakapo yaadhimisha na kuyaheshimisha haya mambo mawili, yani wakawaheshimu viongozi na wakawaheshimu maulama, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawatengenezea mambo yao ya dunia na ya akhera. Lakini wa idha stakhaffu bihadhaini afsada dunyahum wa ukhrahum, Wakadogosha haya na wakadharau haya mambo mawili, basi Allah atawaharibia dunia yao na akhira yao. Kwa maana watu wanatakana watukuze maulama na viongozi, na hivi ndivyo vyanzo vikuu vinavyosababisha watu kuishi katika maisha mazuri duniani na akhera. Kwa hiyo kutoa heshima kwa maulama ni wajibu wa Muislamu. Muislamu anatakana amuheshimu mwanachuoni na ampe tauqir kwa ipasavyo au apasavyo kupewa, na vile vile Muislamu anatakikana kuwaheshimu viongozi. Kwa uchache kabisa tuliyoyazungumza ni wajibu wa raia kwa viongozi wao. Raia wanatakiwa wafanye nini kwa viongozi wao? Kwa hiyo mtu anaweza akachimbuka kwenye kichwa chake maswali mengi, lakini kwa ufupi nadhani tumejibu maswali ya msingi. Ni kwamba viongozi hawa tunaowazungumza wawe katika hali yoyote, basi wanatakiwa watu watii viongozi wao. Na swala la kuwa basi tunataka dola ya Kiislamu, dola ya Kiislamu kitaka isimame, kwanza isimamisheni katika mioyo yenu, kuweni na istiqama kwanza nyinyi wenyewe. Mkishakuwa na istiqama tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuleteeni kiongozi ambaye ni atakuwa na maslahi na ataendesha vizuri. Na maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba yeye anajibu dua, na nyinyi mtakuwa mnamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Kwa hiyo kama mtakuwa mnamuomba, halafu nyinyi mnaomuomba ni wale ambao mnafuata sheria na taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangieni, atakujibuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala haendi kinyume na yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo kama atakujibuni, maana yake nini? Mnatakana nyinyi kuwa na istiqama na kumuomba yeye. Lakini mtakapokuwa nyinyi raia wenyewe mko katika hali mbaya, mnamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu mnaona kuna kiongozi amekukalieni na kufanyieni dhulma, mnalalamika. Mnalalamika nini wakati nyinyi wa kwanza ndio mnamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza tengenezeni nyinyi nafsi zenu, kisha muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeneze nafsi za viongozi wenu, na kwa hivyo ndivyo au ndipo mtakapofanikiwa. Vinginevyo basi mtakuwa mnajidanganya na hakuna mabadiliko yatakayotokea. Kwa hiyo kwa ufupi, raia wana wajibu kama tulivyoeleza wa kuwatii viongozi wao, kuwaheshimu, kuwanasihi na vile vile kuwaombea dua na wasiwaombee maangamizi, kama tulivyoona mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanavyoashiria na kauli za maulama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki viongozi wetu na awape moyo wa huruma, wawe ni wenye kufuata na kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile sisi viongozi raia atutengenezee mambo yetu, atutengenezee dunia yetu na akhira yetu, na atujalie wenye kufuata taratibu na sheria ambazo ametupangia, na atujalie tuwe katika waja wake wema birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.